Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu. Nafikiri kama miezi 6 nyuma hivi niliwahi kutoa warning au kuambia jamaa kutokana na dunia ilivyokwenda kwamba we should try to limit our cash saving katika mabenki yetu, especially hapa nchi za Europe, kwa sababu inaonyesha kuna financial problem, na sasa hivi kama unavyoona mambo yanakuwa na bad to us. From this week I think American all national institutions kama sehemu za paki, sehemu za kuingia zile kama libraries or whatever we need money now, they're using a currency, they're using a digital currency ambazo zinakuwa provided by Federal Reserve ya Marekani, na wanatarajia by July there will be no money, there's no US dollar money. Kwa hivyo we have a little bit of time, not too much, not everybody want to take the money now. Na kama unavyoona vita vinavyoendelea huko katika upande wa Europe na Urusi pamoja na Ukraine imefungua mambo mengi, na sasa hivi nchi nyingi wanaanza kutumia pesa zao wenyewe. Mpaka nchi kama Tanzania wameweza kufanya deal na India kutumia pesa zao za Kitanzania India, na India kutumia kwao. Wahindi wananunua mafuta kwa rupia zao. Kwa hivi mwelekeo kwamba pesa za western money will not have too much value and iko tetesi nzito kwamba by next year wanatarajia kwamba hiyo inaitwa hapa ya kwa inaitwa CDBC, yani CBDC, Central Bank Digital Currency, itakuwa on the go, na hii sio rumors, you can check it on Bank of England website, na unaweza kucomment chochote unachokitaka, na inawezekana kwamba it's always job done, maybe even the summer, hatujui lini, kwa sababu inawezekana ni kitu ambacho kinachoendelea. Basi kwa hivyo it's not wise now to keep money. Nasikia maximum money anybody can keep is only 20,000, na hao ni matajiri nafikiri, watu kama sisi maybe even less than that, and the money can be controlled, and not even controlled, the money can also be monitored how you use it, and the money can expire. Unaweza kupa pesa kwa muda wa miezi 6 mitatu, kama hujatumia the money goes, utafuta nyingine. Kwa hivyo najua I don't have much time katika video now, is only about 2 minutes and a half, lakini basically let's be careful and dump the dollars, dump the dollars as quick as you can, even the UK pound. Asanteni. I'm not a financial advisor, I'm just giving you an idea. Assalamu alaikum.